Moja kwa moja kwenye topic yetu ya leo, kazini kama ulivyosema ni sehemu ya kufanya kazi, sio nyumbani.
Yes. Mm.
Nyumbani mwenye nyumba ndo anapanga sheria,
Yeah.
Ni kweli.
lakini kazini mwenye kazi alikupa kazi ndo anapanga sheria.
Sheria.
Sasa kuna tabia ambazo zimeandikwa na ambazo hazijaandikwa.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndo bahati mbaya sasa kwamba kuna ukifika siku ya kwanza kwenye mkataba au kwenye policies za kampuni utapewa, utasoma, utaambiwa soma hapa, saini hapa, unakubaliana.
Mhm. Kwamba unakubaliana na kile.
Ila wengi hata zilizoandikwa tunasahau au tunasahau saa nyingine, kwa sababu mara nyingi mtu akipewa mkataba anaangalia penye namba namba pale hela ni shilingi ngapi.
Sawa sawa. Wanazivunja. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo akishaona pale ameridhika, moyo wake umefurahi, anasahau kuangalia vitu
Ndio. Eh.
Mengineyo yani ya muhimu ya.
vingine ya muhimu, kwa sababu tabia zilizokatazwa na zimeandikwa hizo ni za hatari sana, kwa sababu ukivunja ukaja ukasema nilikuwa sijui ama nilisahau,
Mm. Sawa sawa.
Unaletewa mkataba, unakumbushwa.
unaletewa tu kale kakaratasi kwamba si ni wewe ulisaini hapa.
Yeah.
Ehe.
Ehe, sasa tunarudi tunaanzia pale afu tunaendelea. Kwa hiyo hizo ni tabia zilizoandikwa, ni zile ambazo moja kwa moja unaweza ukaingia kwenye matatizo, aidha utapewa onyo au maonyo kadhaa au utafukuzwa kazi.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kuna ambazo hazijaandikwa zina madhara makubwa pia, saa nyingine hata zaidi ya
Mm.
Ambazo
zilizoandikwa.
Zilizoandikwa.
zinaandikwa
Hapo sasa. Na ndio maana katika kuangalia hilo tukasema hebu ngoja ili
Mapumziko tunachukua kwenda kutafakari mwisho wa mwaka, mwaka wote umeishaje, kwenye familia nimeachieve nini, kwenye kazi
Mhm.
kazi.
yeah. Kwa hiyo kama tunapata nafasi ambayo ni ya kisheria kwenda likizo, of which watu wengi tunaenda likizo hichi kipindi, ni muda mzuri kujitafakari, lakini pia kujifunza, kwa sababu unaweza ukatafakari ambapo huna, yani hujifunzi, unatafakari ambapo unayajua wewe tu, ila kuna watu wengine wanajua vitu vingine.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mtu anatakiwa aanze kujifunza na kujua kwamba tabia gani ni mbaya, angalia kwanza mkataba wako. Mimi nawashauri watu kwamba rudi kwenye mkataba wako, anza kuangalia zile zilizoandikwa ambazo hizo ndo za hatari zaidi zaidi, kwa sababu usha sign mwenyewe, ushaambiwa.
Angali sawa sawa. Mhm. Ushaambiwa eh. Mm. Na ulisoma ukaridhika ukamwaga wino.
Kwa hiyo kuna na ukasema nimekubali na nimeelewa, mimi wako mtiifu, unaweka jina lako na sahihi yako.
Mhm.
Kwa rudi kwenye zile, ziangalie, je, bado niko kwenye mstari?
Sawa sawa. Mhm.
Mfano kuna swala la uzembe kazini, utoro, kuchelewa kuja kazini, hivyo vyote vimeandikwa.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Lakini kuna vingine pia, kwa mfano watu kutoenda likizo. Mtu anaenda likizo, alafu ile likizo anaongeza siku za kwake mwenyewe bila sababu, au anasema naumwa, hawezi kuleta vithibitisho.
Mm. Imeisha, anaongeza siku zake. Mm.
Hayo yote mambo yameandikwa. Kama sio kwenye mkataba wako, kuna document nyingine utapewa, ama kwenye sheria za kazi ambazo pia ni muhimu watu wawe wanasoma.
Mm. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo hizo zimeandikwa.
Mm.
Lakini ambacho mimi ningependa kuongelea zaidi leo ni ambazo hazijaandikwa, kwa sababu hizo inawezekana wengi tutatoa excuse kama mimi nilikuwa sijui.
Sawa sawa. Mm.
Ambayo kubwa, ambayo ina madhara makubwa sana kwenye maeneo ya kazi ni swala la umbea kazini.
Mhm.
Na hilo limeathiri watu wengi sana.
Ndio.
Kwa sababu mtu anaenda kazini, wote tunakuja kufanya kazi.
Yes.
Inawezekana kwa malengo tofauti, lakini lengo kubwa likiwa ni kila mtu apate kipato.
Yeah.
Naam.
Na kile kipato chako unataka ukipate kikiwa kiwe endelevu.
Yes.
Upate mwezi huu, mwezi ujao, mwakani, miaka inayofuata.
Mwezi ujao.
Lakini pia ukipate kikiwa chenyewe pia kinakuwa kama wewe unavyokuwa.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa hizi tabia nitazoenda kuziongelea, ukiziendekeza unaweza usifukuzwe kazini ukaendelea kubaki, ila wewe utakuwa unakuwa,
Mm. Ndio. Mhm.
Kipato chako hakikui.
kipato chako hakikui.
Akikue. Hatari hiyo. Ehe.
Kipato hakikui kwa sababu umekitengenezea mazingira mwenyewe
Kisikue.
Yeah.
kisikue. Na kwa nini hakikui?
Mm.
Kwa sababu wewe ukifika kazini, baada ya kufocus na ile kazi yako ambayo umepewa, ukaonyesha uwezo wako, kwa sababu ukionyesha uwezo, bosi wako, watu wanaokuzunguka, hata kama hawana mamlaka na wewe, wataona
Mm.
Watakupigania pia.
kwamba huyu mtu anafanya kazi. Kuna nafasi mpya imekuja au kubwa ya promotion, kwamba huyu mtu kwa muda tuliofanya naye kazi, kwa thamani aliyoionyesha kwenye hii kazi, tumpe hii nafasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kama ukiingia kazini, wewe kazi yako ni kupiga tafuta fulani leo kavaa nini, leo huyu katokea, leo ana issue gani, mbona leo kaja kanuna, au waligombana nyumbani na mme wake au na mke wake.
Mm. Mhm.
Unataka ujue habari za watu zote, eh? Alafu kishazijua ndio wewe wa kwanza kuzitoa, eh?
Ndio.
Unazitoa labda kwa wafanyakazi wengine, unataka uende pia kwa bosi, wewe ndio uongee, fulani leo hivi bosi, unajua.
Majungu, majungu, yani
Ya fulani anapeleka kwa fulani hivyo, ili mradi tu kuna sintofahamu.
unachanganya watu. Kwa hiyo ukifocus kwenye majungu ukiwa kazini, hata wewe mwenyewe uwezo wako unakuwa huna uwezo, huna muda wa kuonyesha uwezo.
Sawa sawa.
Una muda tu wa kufuatilia mambo ya watu.
Badala ya kufanya kile ambacho kimekupeleka pale.
Yes. Kwa hiyo hutakuwa. Hata kama ulikuwa umesomea hiyo kazi, umesoma ukapata GPA yoyote unaoijua wewe ambayo ni nzuri, ukiingia kazini kama hutafanya kazi hautakuwa.
Sawa sawa.
Hautaongeza thamani kwenye ile kazi yako. Utadumaa. Na ukidumaa, mfuko wako ama bank account yako pia
Nayo pia itadumaa.
Itadumaa, itadumaa, yeah.
itadumaa. Kwa hiyo hiyo ni tabia moja ya kwanza ambayo ni mbaya na ina madhara makubwa sana.
Sawa sawa.
Na tabia ya pili ambayo ningependa kuiongelea inayoambatana pia na hiyo ni tabia ya siku hizi wameipa jina ya uchawa.
Mbona uchawa?
Sijui kama kuna sehemu nyingine ambayo inakubalika, lakini sehemu ambazo ni professional za kazi, bosi anataka ufanye kazi. Sio kila wakati wewe ndio uwe bosi akiingia unaacha kila kitu, umkimbilie, umfate.
Sawa sawa. Mimi nakumbuka kwenye taasisi moja ambayo niliwahi kufanya kazi, kuna alikopo yani kama vile ndio ina mashiko.
Kazi hiki sasa hivi ni kama vile watu wamesomea yani,
Kama napenda nafasi za kazi ni kama vile zilitangazwa.
Exactly.
Zilitangazwa kwamba jamani mimi natafuta chawa.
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 Kwa hiyo kuna hapo katabia, lakini ambacho mimi naambia vijana siku zote ni kwamba chawa anaga promotion.
Yes.
Ukichagua kuwa chawa, yani utabaki hivyo hivyo.
Chawa tu.
Chawa tu
Na siku zote chawa huwa anakaa sehemu chafu.
Kwa kweli.
ni sehemu chafu. Yani ndio maana anasema hana promotion. Promotion maana unaenda sehemu nzuri zaidi.
Yes. Ndio.
Yeah.
Ila ukishachagua kuwa chawa, sehemu yako ni kwenye uchafu tu. Na uchafu pia unaweza ukaisha, ukajikuta huna kwa kwenda.
Sawa sawa.
Siku bosi anaamua kusafisha meza yake, akatoa uchafu, chawa huna mahali.
Kwa kweli. Bas.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tabia za uchawa kwenye maeneo ya kazi ni mbaya. Unakuta kuna watu wengine wamesoma kabisa na utaalamu wake mzuri, lakini anakuwa hajiamini, anaona labda nikiwa karibu na bosi ndo mambo yangu yatanyooka.
Yatanyooka.
Kumbe mambo yako unaweza ukayanyoosha kwa kufanya kazi yako vizuri.
Yeah, fanya kazi ionekane.
Kazi yako ikionekana, mambo yako yamenyooka, na benki akaunti yako itanyooka, kwa sababu ndo tunachotafuta, si
Itanyooka.
Yeah,
ndio?
Kabisa kabisa.
kweli.
Ehe.
Sasa kabla sijaelekea kwenye jambo la tano.
Mitandao ya kijamii. Watu wengi sasa hivi wamekuwa na uraibu. Uraibu maana yake kama wako addicted, kwa lugha ambayo watu wengi wataelewa.
Yes.
Watu wamekuwa na addiction ya mitandao ya kijamii. Zamani miaka kama 5 7 hivi nyuma, tukiongelea mitandao ya kijamii tulikuwa tunawatuhumu vijana kwamba ndo wamezama sana huko, kwa sababu tulikuwa tuna mitandao michache kama labda kulikuwa na Facebook, afu ikaonekana kama ya vijana vijana tu.
Ndio.
Lakini sasa hivi bwana, huna cha mzee, huna cha mtu mzima, wala huna cha babu.
Ni kweli.
Kikubwa bando yako tu, anakwambia.
Kabisa kabisa.
Mtu yuko radhi asile chakula anunue bando.
Anue bando. Jamani.
Kwa nini? Ashinde mtandaoni.
Ndio.
Na mbaya zaidi ni kwamba sasa hivi nimesema yani hii addiction haina umri. Sio kijana, sio babake, sio babu yake. Wote wako mtandaoni.
Wanakutana huko.
Mpaka watoto sasa hivi tunawapa simu wawe mtandaoni. Sasa tukiendea kwenye hili kundi la wanaofanya kazi, ambao ndani kuna vijana, kuna watu wazima na kuna wazee.
Kabisa. Ndio.
Wote wako mtandaoni. Na mbaya zaidi wako mtandaoni muda wa kazi.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa wewe umeajiriwa ili ukae ushinde kwenye mitandao? Kwa sababu sasa hivi mitandao iko mingi, ndio changamoto imekuwa kubwa.
Wana ni kweli.
Ukiachana na Facebook ambayo sasa hizi inawezekana watu hawako busy huko.
Kuna mama TikTok huko.
Wazee sasa hivi wana vitu vyao. Kuna TikTok.
Wana trend kuliko hata vijana.
Wazee wanataka kutrend kwenye TikTok.
Hey.
Jamani.
Wanashindana vijana na wenyewe wa post hizo sijui nini wa trend.
Kuna challenge kama zote huko.
Hizo challenge hizo.
Na watu hawataki kupitwa.
Hakuna anayetaka kupita. Kwa hiyo imagine mzee na yeye anataka angalie leo inayo trend ni nini, na mimi nipambane na hilo jambo, na mimi ni post ya kwangu, na mimi ni trend. Ni mtu mzima huyo.
Ndio, ndio.
Ukiachana na hao, labda hilo ni kundi moja dogo. Kuna wale mitandao mingine, kwa mfano Clubhouse, mitandao kama Twitter, kuna spaces huko zinakuwa hosted.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanaamka asubuhi yuko Twitter.
Ndio.
Anataka asikilize habari zote, achangie habari zote. Kama ni mpenda siasa, huko ndo zimejaa.
Yani zote.
Huko Clubhouse kuna watu wanakesha wakiwa wanajadili, wanatoa hoja, wanatoa mada. Lakini huyo mtu kesho anatakiwa aende kazini.
Aende kazini.
Kazini.
Kwa hivyo analala akiwa amechoka au analala kidogo,
Kabisa. Anaamka yuko
yuko hoi, katumika, kachoka.
Hoi. Ama atachelewa pia, na maana hata atachelewa kufika ofisini.
Umeona? Atachelewa, lakini hata akifika Hata kuwa productive.
Ufanyaji kazi wake, yes.
Anakuwa amechoka.
Kabisa.
Kashinda wapi? Twitter, Clubhouse. Anachangia mijadala ya kuiponda serikali, sio kuisifia.
Jamani.
Kuna wanaoponda, wanaosifia wote.
Ndiyo.
Lakini unafanya huo muda wa nani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuwa kazini umechoka.
Ni kweli.
Hutatoa kile ambacho kilitakiwa kitoke.
Ni kweli kabisa.
Alafu wale ikifika tu hata basi angeheshimu kwamba nimeshashinda huko mtandaoni, nimekesha huko. Ngoja kaka muda niliko kuja sasa nijitahidi
Eh.
Nifanye kazi.
Nifanye kazi bado tena.
nifanye kazi. Baada yupo kila wakati simu iko wapi? Sasa hizi nani anachangia? Huyu mwana anaongea ujinga, ngoja nimueleweshe.
Eh.
Ndiyo.
Wewe ndo mueleweshaji wa
Muda
Wakosoa wanaokosea.
umeona? Kwa hiyo ni muda yuko kazini bado anataka aingie kwenye mitandao.
Mm.
Lakini sio sehemu ya kazi yake.
Sawa sawa.
Akitoka pale jioni ndo kabisa sasa ndo yani ndo wale akifika nyumbani akishatupa begi lake huko ni simu ndo.
Ni simu tu.
Hata watoto wengine hawaangalii jamani, hiyo ni mada sio inayohusika.
hana hata time na familia.
Hata familia hawaangalii mitandao.
Mm. Hatari.
Ameshalewa, yani amekuwa teja.
Ndiyo.
Kwa hiyo bando ikimuishia anachanganyikiwa kama vile si kapewa taarifa ya msiba.
Oho. Tena msiba wenyewe wa mtu wa karibu sana.
Mtu wa karibu kweli kweli. Kwa hiyo lazima awe na bando, awe mtandaoni.
Mm.
Haya, yani ya mtandao imekuwa ya muhimu kuliko kazi.
Kuliko hata sawa sawa.
Wakati mtandao kule hapati shilingi 10.
Jamani.
Zaidi anatumia pesa,
Anapoteza tu pesa.
Mm.
anatumia muda. Unakosoa serikali unapata shilingi ngapi? Au unasifia, inawezekana kazi yako iliyoajiriwa hii ndio inakupa cha kwanza.
Sawa sawa. Hata hilo bando unalonunua kusifia na kukosoa
Kwa hiyo kwa sababu ya kazi.
Kazi hii ndo inakupa.
sababu ya hiyo kazi.
Kwa hiyo watu sasa hivi wamekuwa waraibu wa mitandao ya kijamii.
Mm.
Mitandao mingi, sio wazee, sio vijana. Ni tabia ambayo kwa kweli sasa hivi ndio imekithiri sana.
Na nguvu watu wanaweka huko kuliko hata kwenye mambo ya msingi.
Nguvu watu wameweka huko, kwa hiyo unakuta hata mwajiri wako anakuona huna thamani.
Ni kweli kabisa.
Kesho kesho kutwa utaanza kumwambia mimi umri umeenda, nimeanza kazi hapa nikiwa kijana, sasa hizi na watoto watatu, wameanza kwenda shule, wanataka ada, mshahara hautoshi.
Mm. Mshahara uniongezei,
Mshahara hautoshi
Wewe
wewe
nini?
unaingizia nini?
unatosha?
Kwa kweli.
Wewe mwenyewe unatosha?
Maana kabla ya kuuliza mshahara hautoshi, je, wewe ushajiuliza
Wewe unatosha.
Wewe unatosha?
unatosha?
Swali zuri.
Yes, ni kweli. Inabidi tuwe tunajitafakari vitu kama hivyo.
Endelea kukua kwa kasi. Kwa kama waajiri wenzangu na wataalamu wenzangu wa ajira, nitakuwa tuendelee kukemea hicho kitu.
Mhm. Sawa sawa.
Na usipojiangalia hata yule mfanyakazi aliyekuwa mzuri anaweza kaingia huko
Naye anaharibiwa na yule.
Kwenye game ni kweli.
akaharibika. Kwa sababu ni rahisi tu.
Mm.
Ni simu yake, simu ni ya kwake, bando ni la kwake.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu iko tu hapa kwenye kompyuta.
Mm.
Waajiri wanajitahidi, of course wana block vitu vingi kwenye kompyuta wanazotupatia. Kwa mfano tunaotumia kompyuta. Wana block labda Facebook, si Instagram huwezi uka access. Lakini simu yako si hapa.
Mm.
Na uzuiliwi na mtu.
Huzuiliwi na mtu. Kwa hiyo ile ni ile utu uzima wako, maturity yako na kuthamini kwamba mimi nimekuja hapa kufanya nini?
Mm. Sawa sawa.
Kufanya kazi.
Sawa sawa.
Hii simu niitumie pale ambapo ni lazima au ni lazima nitumie. Kuna dharura, au unataka kupiga simu nyumbani, kuna emergency au muda ule wa breaks ukipata nafasi ya
Mm.
Sawa, tumia.
kupumzika, tumia simu yako. Lakini kila wakati kuna watu kila wakati wako kwenye simu.
Mm. Ndio.
Anaicheck tu asema amebandika maharage kila baada ya dakika.
Yasije sawa sawa.
Imeharibu sana watu. Yaani ingekuwa miaka 5 ningeuza sana, inaharibu sana vijana.
Ni kweli.
Sasa hizi wala siwaongelei vijana.
Ni yani ni
Inaharibu watu
Baba zetu.
kabisa. Ni yani watu wako busy.
mpaka wazee.
Yani mimi huwa najiuliza kwa mfano zile video za TikTok nasema
Kuwa negative. Kuna watu bwana kazini wenyewe ni yani ana clash kila kitu.
Makrasha tu.
hawana jema.
Yani hawana jema. Yani yeye kila kinachotokea anataka alalamike. Yani yeye anataka atoe kasoro kwenye kila kitu. Ambacho kutoa kasoro ni mshahara wake tu aliopewa. Yani ule mkataba alio saini tu alishindwa kutoa kasoro kwa sababu alijua nikifanya hivyo nitaambiwa basi ondoka usisaini. Ila the moment kasaini ule mkataba, akiingia eneo la kazi, yeye ni ku clash, yeye ni kuponda, yeye ni kuongelea vibaya.
Eh. Ndio. Eh.
Mbona afu na kulinganisha. Yani anaongea vibaya huko analinganisha na sehemu nyingine.
Eh. Ana na sehemu nyingine si uende, si uende.
Mbona sisi kule? Mbona nenda basi.
Rudi kule ulikotoka.
Na ukimwambia uende ataona kama unamkashifu au unamonea.
Una Ndio.
Lakini hilo ndo jibu zuri kwamba nenda.
Nenda, yes, ambapo unaona kwamba ni bora.
Huko ambako kuna hizo neema, nenda.
Sawa sawa.
Lakini hana hata kwa kwenda.
Mm.
Lakini unakuta kuna haka kwa kundi ka na unakuta ana nguvu,
Mm.
anatengeneza kagenge kake.
Group
Anazipanga hoja zake.
Anapanga hoja zake zile negative negative negative, anatengeneza wafuasi.
Mm. Mm.
Anakuwa kama rais fulani hivi.
Ehe, kwa hiyo akiongea watu wanakuwa wanamsikiza, kwani ili jambo fulani kasemaje?
Mm. Mm.
Ehe.
Huyo fulani cheo chake ndio hicho, kashajitengenezea mwenyewe.
Mm.
Lakini kumbuka huyo fulani namkumbusha kwamba siku ya kuondoka unaondoka mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa.
Au hata mkiondoka wote, Mkishatoka pale nje tu ya ile ofisi,
Ndio akili itakaa sawa.
Kila mtu anakwenda kivyake.
kila mtu ana njia yake.
Vyake.
Sawa sawa.
Utakutana na nini huko mbele, hiyo ni shida yako.
Utajua mwenyewe.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo mambo ya negativity kwenye eneo la kazi inawezekana hujaandikiwa kokote, lakini ukishakuwa negative, maanake wewe unataka ukosoe tu kila kitu.
Mm.
Bosi akija akimpa huyu kazi kidogo, wewe hujapewa, unataka ulalamike, mbona mimi hivi?
Mhm.
Au akipewa mwingine bonus, mbona mimi sijapewa? Au ukipewa, mbona yeye kapewa kubwa, mimi kwa kidogo?
Mm. Mhm.
Mkipewa chakula, unajua kwenye kazi kuna haki na kuna benefit.
Mm.
Mm.
Haki ni zile ziko kisheria. Kwa mfano, unatakiwa uende likizo, unatakiwa upumzike 1 hour at least kama unafanya kazi siku nzima.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Hiyo ni haki yako. Kuna watu bwana, kwa sababu ya tabia zao za kulalamika lalamika na kuwa negative, kuna kipindi hata haki zao hawapewi, lakini wanasahau kuzidai.
Mm.
Anaanza kudai vile ambavyo hata sio
Sio haki
Si haki
haki yake.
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 Si kama mmewahi kuwaona watu, sio haki yake, lakini ndo sasa anapambana na hivyo, anakomaa, anashupaza shingo, haiwezekani hapa tunaonewa.
Ndio. Eh.
Mimi huwa naambia watu kitu kimoja, kama unaona unaonewa, yani kazi hata sasa ni kama ndoa. Ndoa ni kitu kigumu kuvunja kuliko kazi.
Kabisa kuliko kazi, ni kweli kabisa.
Kazi ni kitu ambacho you can just walk away if you're not happy.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu unapoendelea kufanya kazi kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe kila unapokuja unalalamika, hata afya yako ya akili inaathirika.
Ni kweli.
Inaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo negativity eneo la kazi inaambukiza. Hao watu wanaambukiza wengine.
Mm.
Kwa sababu kitu kikiongelewa kila mara nyingi mara nyingi mara nyingi, watu wanaanza kusema au kuna ukweli.
Mm.
Au ni kweli.
Wanaichukua hiyo. Mm.
Wanaichukua, wanaanza kuchukua kidogo kidogo. Unashangaa mwisho wa siku watu wanatengeneza hata mgomo. Na mgomo ni kitu ambacho ni kinyume cha sheria kama hakijafanyika kwa utaratibu.
Mm.
Mgomo ukishatokea, mwajiri ana uwezo wa kukufukuza na hamna kitu utamfanya, kwa sababu umeenda kinyume cha
Sawa sawa. Sheria.
Sheria.
Umevunja sheria.
umevunja sheria.
Mm.
Kwa hiyo negativity hiyo ni tabia ambayo watu watakuwa waiepuke. Sasa inategemeana na sera ya kampuni yake anayofanya kazi, kwa sababu kuna matibabu, mfanyakazi wote akiumwa anatakiwa apewe nafasi akatibiwe.
Mm.
Lakini ishu ya matibabu inategemea kama mna bima ya afya, maanake utatumia bima yako uliopewa na kampuni kwenda kujitibia na utapewa muda ukajitibie.
Mm.
Kwa sababu kung'atwa na mba ni sehemu ya ni ugonjwa mmoja labda. Kuna magonjwa ya aina nyingi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitaongelea tu magonjwa kwa ujumla.
In general.
Kwa kama mna bima ya afya atatumia bima yake.
Mm.
Lakini kama bima haipo, kwa sababu bima pia ni kitu ambacho sio lazima mwajiri kutoa.
Yes.
Hapo nadhani watu wengi wataanza kushangaa, hey, sio lazima kivipi yani?
Inakuwaje?
Sio lazima.
Hilo itabidi tulitafutie siku tuje
Siku
Eh.
tulizungumze, yes, watu waelewe.
nyingine kwamba nini, kuna haki ambazo ziko kisheria na kuna vitu ambavyo mwajiri anatoa kwa sababu ya courtesy yake kwamba nina uwezo wa kutoa hichi kitu,
Mhm. Wa kutoa
Mm.
ngoja niwape wafanyakazi wangu ili waongeze pia morali, wafurahi ya kufanya kazi.
hiki, yes. Ya kufanya kazi. Sawa sawa.
Kwamba ukiumwa hata kama ni tarehe 23 mshahara hujatoka, sio lazima uwe na pesa mkononi ili ukatibiwe.
Mm.
Utaenda kutibiwa kwa ile kadi ambayo tayari mwajiri kashailipia.
Sawa sawa.
Kwa kama kuna bima, mimi namshauri achukue bima yake aende akatibiwe.
Mhm.
Mkatibiwe.
Mwajiri anatakiwa ampe ruhusa ya kwenda kutibiwa, kwa sababu kupata sick leave hiyo ni kisheria, ila kukupa bima au kukupa hela ya kutibiwa hiyo ni mapenzi ya mwajiri.
Mhm. Ni mapenzi yake.
Kwa hiyo kama hamna bima au hamna hiyo sera ya bima, unaweza ukaenda kumuomba mwajiri, kumuomba kwamba naomba unisaidie, hiki kitu
Mm. Yes.
Kibinadamu ile.
kimenitokea, na unless kama huyo mbwa amekung'ata labda ukiwa maeneo ya kazi, umeona kwamba hiyo ni ajali sasa kazini.
Mhm. Mm.
Ikiwa ajali kazini, maanake mwajiri hata kama hana sera ya bima ana wajibu wa kukutibia mpaka urudi kwenye hali yako.
Ana haki ana wajibu wa kukutibia.
Sawa sawa.
Yes.
Tunamalizaje? Maana muda wetu nao ndio unakwenda ukingoni.
Tunamaliza kwa kuambia pointi ya mwisho ambayo nataka nimalize nayo ni ya kuambia watu wale ambao wanaendaenda na machawa, lakini ni wale ambao wanasema yes kwa kila kitu, hawajui kusema hapana, especially kwa mabosi.
Ndio. Mm. Yani hao siwapendi. No, yes. Ndio.
Bosi akitokeza tu hapa akamwambia nifanyie hiki, ndio bosi.
Hey. Sawa sawa.
Sawa bosi. Yaani yeye sio chawa, ila tu hakatai, anataka ndio mzee, ndio mzee, anataka kila kitu ili bosi amuone kwamba yeye ndo mfanyakazi sana, ana adabu sana.
Eh. Ndio. Wale wa ndio mzee. Mm. Mwenye adabu, shame on them.
Kwa hiyo anajikuta pia maendeleo yake yatakuwa ni mazito kwa sababu anachukua vitu vingi ambavyo vingine hawezi kutekeleza, ila tu analia, nimechoka jamani, ndio mzee.
Ni kweli. Haviwezi. Afu akikaa pembeni ni analia, anaona nimechoka mimi. Lakini mbele huko ya bosi anakubali.
Kwa hiyo hao pia ni watu ambao wanatakiwa wajiangalie, kazi sio hivyo.
Eh. Sawa sawa.
Yeah.
Mm.